Eneo ya bonde la Ufa, msafara wa M-PESA sokoni umetua Mlima Kenya. Msafara unatarajiwa kuzuru kaunti za Kiambu, Muranga na hata Nyeri kama njia ya kuadhimisha miaka 18 ya huduma za M-PESA nchini na wateja wa Safaricom mashinani. Kampuni ya Safaricom inashirikiana na kampuni ya Royal Media Services kupitia stesheni za Inooro FM na Radio Citizen kufanikisha mchakato huu, kama anavyotuarifu sasa Steve Shitera moja kwa moja. Steve, tueleze kuhusiana na msafara, sehemu mlioko kamili na shamra shamra zinazoambatana na msafara huu.
Asante sana Nimrod, bila shaka msafara huu unazidi kupata umaarufu kote nchini, manake baada ya ziara yake bonde la Ufa, msafara huu unatua Mlima Kenya, na hapa shughuli ilianza asubuhi mapema leo katika mji wa Thika, na tunapozungumza nawe sasa hivi msafara uko katika soko hili la Kenol na ukielekea mji wa Murang'a. Bila shaka kwa siku hii ya leo msafara utazuru kaunti tatu: kaunti ya Kiambu, kaunti ya Murang'a, kisha baadaye kaunti ya Nyeri. Hususan tu kuweza kuleta shamra shamra hizi karibu na wananchi na wateja wake, manake shughuli hii nzima imepangwa na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom ikishirikiana kwa karibu sana na kampuni ya Royal Media Services kuhakikisha kwamba wateja wa Safaricom na wateja ambao wanatumia huduma za M-PESA bila shaka wanapata uhondo huu. Msafara umejaa zawadi kemkem, na bila shaka ni zawadi kama vile muda wa maongezi, tishati zipo, na kuna mchezo wa Omo, kuna mchezo wa M-PESA ama box ambao uko kwenye msafara na bila shaka una zawadi nono kweli kweli. Bila kupoteza muda nitamkaribisha mkuu wa biashara za Safaricom katika ukanda huu wa Mlima Kenya anayejulikana kama Patrick Mburu. Tueleze tu shughuli hii ya msafara wa M-PESA sokoni umepokelewa vipi Mlima Kenya?
Huu msafara umepokelewa vizuri sana. Huu msafara unanuia kusherekea na wanaoshiriki Safaricom ambao ni wateja wetu Safaricom, ambao wametuonyesha upendo kwa miaka 18 ambao tumekuwa tukipeana huduma ya M-PESA hapa nchini. Kwa hivyo huu msafara kutoka pale Kiganjo Thika umepokelewa vizuri sana. Tumefika hapa Kenol, tumepokelewa vizuri sana na tutakuwa na safari mrefu hadi huko Othaya leo.
Nieleze tu labda kwa vile vituo ambavyo tumepita, mapokezi ambayo msafara huu umepata, unaweza kuashiria vipi kwa upande wa Safaricom?
So huu msafara kwa hakika maudhui yake ni kuwasherekea wateja wetu. Vile vile tutakuwa tukiwaelimisha wateja wetu ni vipi ambavyo wanaweza pata huduma za Safaricom kwa sawasawa kabisa. Tutakuwa na sherehe na wateja wa viwango tofauti tofauti. Kuna wale wanafanya biashara, kuna wale wateja wetu wa umri mdogo, wale vijana tutakuwa nao, hao tutashiriki nao katika platform yetu ambayo inaitwa S-Hook, na wale wa biashara tutakuwa nao kwa platform yetu inaitwa Sapphire. Tutakuwa tunashiriki nao kule Meru, lakini vile vile tutakuwa na sherehe zingine zinaendelea huku Mlima Kenya kote.
Asante sana Nimrod. Bila shaka Evans mwelekezi anaweza kuniambia kwamba tutamatishe shughuli hii, na kutoka upande huu wa Kenol County ya Murang'a sina la ziada. Kwa niaba ya mwenzangu Gregory Juma ambaye anahakikisha kwamba shughuli hii inakuja moja kwa moja Communication Center, na wengine tu wengi ambao wamefanikisha shughuli hii, sina budi la kukurudisha studio ambapo tunachukua fursa hii kuchukua mapumziko, kisha baadaye tutarejea na shughuli zingine nyingi kwenye runinga ya Citizen.